Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya rabbana faqihna fid din. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Tunaendelea na kitabu chetu, kitab au risala 200 sual wa jawab fi al-aqida cha Sheikh Al-Allama Al-Hafidh Ahmed Hakami rahimahullah ta'ala. Na darasa iliyopita baada ya mukaddima wa kitabu tukaishia katika sehemu inayosema, akielezea kitabu chake au risala yake, anasema warattabtuhu ala tariqati sual, na risala hii nimeipanga katika njia ya maswali, na lengo la kupanga kitabu chake hiki katika maswali na majibu liyastayqidha at-talibu yantabih, ili apate kuamka mwanafunzi na azindukane pale ambapo litakuja swali. Tabia ya moyo, ukishasikia swali unatashawaf jawabu. Kwa hivyo wakati wa kusikiliza au wa kusubiri jawabu kwa hamu, moyo wa mwanafunzi unakuwa umeamka tayari kwa kupokea jawabu. Kwa hiyo anasema warattabtuhu ala tariqati sual, na nimekipangilia hiki kitabu au hiki risala katika njia ya sual, liyastayqidha at-talibu yantabih, ili apate kuamka mwanafunzi na azindukane. Thumma urdifuhu biljawabi alladhi yattadhihu al-amr bihi wala yashtabih, kisha nafatilizia na jawabu ambalo litakuwa wazi jambo hilo, yani hilo sual, na wala halitafichikana. Thumma urdifuhu biljawab, kisha nitafatilizia kwa jawabu alladhi yattadhihu al-amru bihi, ambalo litakuwa wazi suali liloulizwa, wala yashtabihu, na wala halifichikani. Wasammaituhu, na nimeita hii risala a'lamu sunnati almanshura bi'tiqadi at-ta'ifati an-najiyati al-mansura. A'lamu as-sunnati al-manshura, elim au alama ya sunna yenye kuenezwa, li'tiqadi at-ta'ifati an-najiyati al-mansura, kwa itikadi ya kundi liliookoka lilionusurika. Hapa amejumuisha majina mengi ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Miongoni mwa majina yao ni Ahlu Sunna, miongoni mwa majina yao ni Taifatul Mansura, miongoni mwa majina yao Firqatun Najia na mengineyo mengi, Ahlul Hadith na wengineyo, as-Salafiyun na kadhalik. Lakini yote hayo ni majina ya Ahlu Sunna wal Jamaa, majina ya wale ambao wanashikamana na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam Na wamekuwa pamoja, wameshikamana, wamejikusanya pamoja katika hiyo sunna. Na jina hili linakwenda kwanza kwa masahaba ridwanullah alaihim, hum ahlu sunnati wal jamaa alladhina yattabi'una as-sunnah wajtama'u 'alayha, wale ambao wanafuata sunna na wamekusanyika pamoja katika hiyo sunna. Hayo yote ni majina. Kisha akasema wallahu as'alu an yaj'alahu ibtigha'a wajhihi al-a'la, namuomba Allah jalla wa ala ajalie risala hii na elimu iliyopatikaniwa ndani ya kitabu hichi ili ni kwa ajili ya kutafuta wajhihi al-a'la, uso wake uliokuwa mtukufu wa juu. Wallahu as'alu an yaj'alahu ibtigha'a wajhihi al-a'la, na namuomba Allah jalla wa ala ajalie katika risala hii kutafuta uso wake al-a'la uliokuwa wa juu zaidi. Wa an yanfa'ana bima 'allimna, na kwamba atufai sisi kwa kile alichotufundisha. Wa an yanfa'ana bima 'alimna, bima 'allamana, wa an yanfa'ana bima 'allamana, na atufae sisi kwa kile ambacho ametufundisha Allah jalla wa ala. Wa yuallimuna ma yanfa'una, na atufundishe chenye kutufaa. Wa yuallimuna ma yanfa'una, atufundishe kile chenye kutufaa. Asitufundishe Allah jalla wa ala isipokuwa kile ambacho kitatufaa katika dunia yetu na akhira yetu. Ni'matan minhu wa fadla, neema kutoka kwake na fadla. Allah jalla wa ala huwa almun'im, lakini walahu alfadl, ni mwenye neema na ndio mwenye fadla subhanahu wa ta'ala. Innahu ala kulli shay'in qadir, hakika Allah jalla wa ala yeye juu ya kila kitu ni muweza. Innahu ala kulli shay'in qadir, hakika yeye Allah jalla wa ala juu ya kila kitu ni muweza. Wa biibadihi latifun khabir, na kwa waja wake ni mpole na mwenye habari. Allah subhanahu wa ta'ala ana habari ya kila kitu kwa waja wake subhanahu wa ta'ala. Wa biibadihi latifun khabir, na kwa waja wake Allah jalla wa ala ni mpole na mwenye habari ya kila kitu. Wa ilaihi almarji'u walmasir, na kwake yeye ndio marejeo na ndio mafikio yao. Wa ilaihi, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, almarji'u walmasir, ndio marejeo na ndio ukomo wao. Kila kitu kinatoka kwake na kinarudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kitu minhu subhanahu wa ta'ala wa ilaihi, kimetoka kwake na kinarejea kwake. Na ndio maana tunapata msiba au huzuni au jambo baya, tunasema inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Hii kauli inaitwa al-istirja', hakika sisi ni wa Allah na hakika sisi kwa Allah ni wenye kurejea. Kwa hivyo sisi tutarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama vile ambavyo tumetoka kwake, na kila kitu kimetoka kwake na kitarejea kwake, kwa sababu yeye ndiyo mmiliki na ndiyo muumba na ndiyo mwendeshaji wa kila kitu. Wa huwa maulana fa ni'ma al-maula wa ni'ma an-nasir, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mola wetu na ni mbora wa neema na ni mbora wa kunusuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa maulana fa ni'ma al-maula wa Wa ni'man nasir, na yeye ndio Mola wetu. Kila mu'min yuko chini ya mamlaka yake Allah subhanahu wa ta'ala, anatawalia mambo yake, anaendesha mambo yake, na kisha atarejea kwake subhanahu wa ta'ala. As-suali al-awwal, swali la kwanza katika kitabu hichi, ma awwalu ma yajibu ala al-ibad, ni jambo gani la kwanza liliokuwa wajibu juu ya waja? Al-ibad. Al-ibad ni wingi wa neno abdun, ni wingi wa neno abdun, maana yake mtumwa au mja kwa Kiswahili kingine. Na neno abdun linagawanyika sehemu mbili. Maulama wanasema likiachiwa neno abdun au neno ibad kwa wingi wake linagawanyika sehemu mbili. Kuna ibadullahi jalla waala, waja wa Allah jalla waala katika ubudiyatun amma, katika utumwa wa jumla, kwamba watu wote, viumbe wote ibadullah, makufar, Waislam, waumini, wanyama, wadudu, wote ibadu. Na Allah jalla waala huwa rabbul alamin, ni mola wa walimwengu wote, na ulimwengu wote ni waja wake subhanahu wa ta'ala. Kwa hii inakuwa ni jumla, kisha inakuja neno ibad katika ubudiyatun khassa, kuabudia au utumwa wa kipekee ambao huu unaitwa ubudiyatun ikhtiyariyah, utumwa wa khiari. Na hii inakwenda moja kwa moja kwa waumini waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakamwabudu, wakafuata sheria zake na hukumu zake. Hawa ni waja wa Allah jalla waala, lakini ni waja kwa maana ya watumwa au waja ambao wao wamemwamini Mola wao na wanashikamana na hukumu zake na sheria zake. Kwa swali linasema, ma awwalu ma yajibu ala alibad, ni nini la mwanzo ambalo ni wajibu juu ya waja? Jim jawab, awwalu ma yajibu ala alibad, la mwanzo kabisa liliokuwa la wajibu juu ya waja ambao ndio sisi na wengine, ma'rifatul amri alladhi khalaqahumullahu lahu, kulijua jambo ambalo Allah jalla waala amewaumbia kwa sababu ya jambo hilo. Awwalu ma yajib, la mwanzo ambalo ni wajib ala alibad, kwa waja. Mja maana yake ni yule ambaye anajitambua kwamba yeye anamwamini Allah jalla waala, na yule ambaye ana uhakika na hana shaka kwamba yeye ni kiumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yajibu ala alibad, kilichokuwa cha wajibu juu ya waja, cha kwanza kabisa maarifatul amri, kulijua jambo alladhi khalaqahumullahu lahu, jambo ambalo Allah amewaumba kwa ajili ya jambo hilo. Muhimu sana. Wajibu huu ni wajibu alaini, wajibu wa lazima kwa kila mwenye akili timamu, wajibu wa lazima kwa kila mwenye akili timamu. Wa akhadha alaihim almithaqa bihi, na akachukua Allah jalla waala kwa waja wake hao ahadi kwa jambo hilo. Wa akhadha alaihim, na akachukua juu yao almithaqa bihi, ahadi kwa jambo hilo ambalo amewaumbia hao waja. Wa arsala bihi rusulahu ilaihim, na akatuma kwa jambo hilo mitume kwao.
Wa anzala bihi kutubahu alaihim, na akateremsha kwa jambo hilo vitabu kwao. Kuelewa umuhimu wa jambo hili si jambo la khiari kwa Muislamu, au si jambo la khiari kwa mja yoyote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ajue lengo la yeye kuwepo duniani, lengo la kuumbwa, lengo la kuruzukiwa, lengo la kufanywa aendelee kuwa hai, lengo la kufanywa aendelee kupumua ni nini? Jambo hilo. Wa arsala bihi rusulahu ilaihim, akatuma kwa jambo hilo Allah jalla waala mitume wake kwao. Wa anzala bihi kutubahu alaihim, akateremsha kwa jambo hilo vitabu vyake kwao. Waliajlihi khuliqati dunya wal akhirah, na kwa ajili ya jambo hilo imeumbwa dunia na akhira. Hii dunia ambayo watu inawatoa akili wakakosa kuangalia Mola wao kawaumba kwa sababu gani, kwa lengo gani, wakajisahaulisha kwamba watakufa na kurejea kwake na kisha watalipwa katika maisha wanayoishi. Basi kwa jambo hilo Allah jalla waala ameiumba hiyo dunia, wakadhalika ameiumba akhira kwa jambo hilo hilo moja. Waliajlihi, na kwa ajili ya jambo hilo, khuliqati dunya wal akhirah, imeumbwa dunia na akhira kwa jambo hilo. Waljannatu wan naru, na imeumbwa pepo na moto kwa jambo hilo. Waljannatu wan nar, na kwa jambo hilo hilo moja imeumbwa pepo na moto. Wabihi haqqatil haqqa waqa'atil waqi'a fi sha'nihi, na kwa jambo hilo kumetokea tukio kwa maana ya kiyama, na kukatokea tukio vile vile kama ni kiyama. Haqqatil haqqa, imethibiti kiyama. Wa waqa'atil waqi'a, na limetokea tukio la kiyama, kwa maana jambo hilo pia limesababisha kutokea kwa kiyama au kuwekwe siku maalum ambayo itaitwa siku ya kiyama au siku ya malipo, yaumul jazaa, siku ambayo watu watalipwa kila kitu. Wa fi sha'nihi tunsabu almawazinu, na kwa ukubwa wa jambo hilo na utukufu wa jambo hilo kutasimikwa mizani itakayopima matendo ya waja, maneno ya waja na vipaumbele vyao katika maisha. Wa fi sha'nihi, na kwa utukufu wa jambo hilo, tunsabu almawazinu, kutawekwa mizani. Wa tatayuru suhuf, na kutarushwa vitabu, as-sahifa za a'mal, ili mtu apate kujua kile ambacho amekifanya katika maisha yake yote na kimethibitiwa. Allah subhanahu wa ta'ala atawaweka watu katika kujua namna gani waliishi duniani na walifanya vizuri au waliharibu. Wa at-tatayur as-suhuf, na kutarushwa vitabu, kwa maana waja au wanadamu watasimama katika nafasi moja na kila mmoja kitamwendea kitabu chake. Wako watakaopokea kwa mkono wa kulia nako watakaopokea kwa mkono wa kushoto. Wale watakaopokea kwa mkono wa kulia wataneemeka, na watakaopokea kwa mkono wa kushoto maana yake ndio watapokea nyuma ya migongo yao, min warai dhahri. Na wale watakaopokea vitabu vyao kwa mkono wa kulia itakuwa ni mafanikio kwao. Amma man utiya kitabuhu biyaminihi, ama yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia ni kwake, fayaqulu ha umqra'u kitabi, atasema njooni msome kitabu changu. Ama yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, Fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, laiti mimi singelipewa kitabu changu, walam adri ma hisabia, wallahi bora nisingelijua hesabu zangu. Haya ni maneno ya majuto katika siku hiyo. Wafihi, na katika siku hiyo, takunu shaqawatu wasaada, kutakuwa na tabu na kuangamia, lakini na mafanikio na kufaulu. Ashaqawa, kutakuwa na hali ngumu mbaya ya kuangamia na shida na tabu. Wasaada, kutakuwa na mafanikio na kheri nyingi katika siku hiyo hiyo. Wa ala hasabihi tuqassamu al-anwaru, na kwa namna na kwa sababu yake. Wa ala hasabihi, na kwa sababu yake au kwa namna yake itakavyokuwa, tuqassamu al-anwar, kunagawiwa nuru. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nura fama lahu min nur, na yule ambaye Allah jalla wa ala hajamjalia nur, basi hana yeye nur. Wa ala hasabihi, na kwa sababu yake, tuqassamu al-anwar, kunagawiwa nuru. Nur kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, kuna nuru alfitra, nuru ya kimaumbile, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi ya Mtume alayhi salatu wassalam, idha khalaqa Allahu ibada, atakapowaumba Allah azza wa jalla waja, atawaweka katika sehemu ya giza. Thumma alqa ilaihim nura, kisha ataitupa kwao nuru. Faman asabahu nur, yule ambaye itamsibu nur atakuwa ana nuru ya fitra, kama ilivyokuja katika hadith. Akija akipata nuru ya wahi, yeye atakuwa katika nuru ala nurin, yani atakuwa nuru juu ya nuru. Kuna wale ambao wana nuru fitra, ambao maulama wanasema ukimwambia jambo la upotevu moyo wake haukubaliani na jambo kama lile, utamuona ana kama vile haelewi na kama vile anaona huyu ana nuru fitra, anatafuta haki daiman wa abadan, anatafuta ukweli daiman wa abadan katika dini yake. Na kuna wale ambao wamekosa nuru, wao kila wanachoambiwa chao, yani yeye dini yake ni ile ambayo ameikuta maeneo anayoishi. Kuna msikiti jirani, basi madhehebu na mwenendo wa msikiti huo ndio dini yake. Akihama tena akaenda Chanika, akikuta kuna msikiti nao una madhehebu tofauti na mienendo tofauti, ndio madhehebu yake, anakuwa anabadilisha. Kule sisi tulikuwa tunafanya namna kadha, lakini msikiti wetu hapa wanafanya namna kadha. Kwa hiyo yani hajui yeye kwa nini anapaswa, hajui uhakika na ukweli wa kile anachotakiwa kushikamana nacho katika dini yake. Huyu amekosa nuru fitra, amekosa nuru ya kimaumbile na amekosa nuru alwahi. Ndio Sheikh akasema, wa man lam yaj'al Allahu lahu nura, na yule ambaye Allah jalla wa ala hajamjalia nuru, fama lahu min nur, huyo bwana hana nuru, hana nuru. Asualu thani, swali la pili, baada ya kuuliza swali kuhusu jambo ambalo Allah jalla waala ameumba kila kitu kwa ajili yake, ameleta mitume, ameleta vitabu, na kwa ajili yake kumeumbwa pepo na moto, dunia na akhera, kimesimama kiyama, kwa ajili yake kutasimikwa mizani, kutarushwa sahifa, maelezo, maandishi yaliyoandikwa kwa maneno yetu na vitendo vyetu katika dunia. Kwa kitu hicho vile vile kitasimamishwa kiyama ambacho ndani yake kutakuwa na mafanikio na tabu na mashaka. Sasa swali la pili, ma huwa dhalika al-amru alladhi khalaqa Allahu al-khalqa liajlihi, Ni kitu gani au ni jambo gani hilo ambalo Allah Jalla wa Ala ameumba viumbe kwa ajili yake? Ma huwa dhalika al-amru, ni jambo gani hilo? Alladhi khalaqa Allahu al-khalqa liajli, ambalo Allah Jalla wa Ala ameumba viumbe kwa ajili yake. Wallahi, kila mwenye akili timamu anapaswa kujua haya, na mtu asipojua mambo haya sio rahisi kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima ajue jambo muhimu kuliko uhai wake, kuliko chakula chake, kuliko kila kitu chake. Al-amru alladhi khalaqa Allahu lahu, jambo ambalo Allah amemuumbia kwa ajili yake. Jambo gani? Madhumuni na malengo ya Allah Jalla wa Ala kutuumba sisi ni nini? Na kisha mtu ashikamane na yale malengo, ashikamane na yale madhumuni ili apate kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu sisi hatukuumbwa kama wanyama. Wanyama wameumbwa kwa ajili yetu, wameumbwa kwa ajili yetu. Allah Jalla wa Ala anasema wa khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, amekuumbieni kwa ajili yenu vyote vilivyo katika ardhi, ikiwemo wanyama, madini, pesa na ama sisi tumeumbwa kwa ajili gani? Lazima tujue, na tukishajua ni lazima tulisimamie hilo jambo kama tunataka kufanikiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatukuumbiwa sisi kutafuta pesa, kusoma elimu, kurusha mandege, hivi zote by the way, sababu tuko duniani. Na ndio maana ukija umauti kila kitu kina stop na hakuna tena kitakachoendelea zaidi ya kile ambacho wewe ulikiishi katika maisha yako. Ulikuwa profesa, pale ndio mwisho. Ulikuwa pilot, ndio mwisho. Doctor, ndio mwisho pale. Ulikuwa bilionea, mwisho. Ulikuwa kiongozi katika nchi au katika mkoa, katika wilaya, mwisho. Kitajiri kile ambacho kwa sababu yake uliumbiwa wewe, jambo ambalo ni muhimu zaidi ukiangalia kuliko kingine. Jim jawab, qala Allah Ta'ala, Allah Ta'ala anasema wama khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma la'ibin, na hatukuumba sisi mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake mbingu na ardhi kwa kucheza. La, Allah Jalla wa Ala hakuumba ulimwengu alafu mtu aje kufanya anavyotaka hapa duniani, abadan. Wama khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma la'ibin, na hatukuumba sisi mbingu na ardhi na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi kwa kucheza, kwamba tufanye ni mambo ya mchezo mchezo, watu wacheze kama wanavyoishi wanadamu wengi leo. Yeye ni kucheza, kufurahi, kucheka, kutafuta nafsi yake inapenda, kisha amelala, ameamka, hivyo maisha yake yote kutafuta furaha ya nafsi yake, na wala haangalii kwamba Allah amemuumba kwa sababu gani. Hata kama watu wanakufa, yeye hajui kama akifa itakuwaje, yani hana utaratibu huo wa kujua na wala hana mpango wa kujua. Kisha anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma khalaqnahuma illa bilhaq, hatukuumba hizo mbingu na ardhi isipokuwa tumeumba kwa haki. Ma khalaqnahuma, hatukuumba hizo mbingu na ardhi illa bilhaq, isipokuwa kwa haki. Walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini wengi wao hawajui. Binadamu wengi hawajui kwa sababu gani. Wallahi wangelijua kwa sababu gani mtu kaumbwa na kaumbiwa mbingu na ardhi, kaumbiwa kila kitu, ingelijua umuhimu wa yeye kusimama katika yale aliyoumbiwa ili awe salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala ta'ala, na amesema vile vile Allah Jalla wa Ala akielezea jambo kubwa ambalo ni sababu ya sisi kuumbwa na kuumbiwa kila kitu, wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila, na hatukuumba sisi mbingu na ardhi na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi kwa batil, batil, yani kwa mambo yasiyokuwa na faida yoyote. Pana, tumeumba kwa lengo maalum. Wama khalaqna as-samaa wal arda, Na hatukuumba sisi mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyomo, maana na sisi tuko humo baina ya mbingu na ardhi, batila, kwa batil, kama wanavyodhani watu wasiokuwa na uelewa. Dhalika dhannu alladhina kafaru, hiyo ni dhana ya wale waliokufuru, na sio dhana, ni yaqeen. Pokuja katika Qur'ani neno dhann, tafsiri yake ni yaqini ya wale waliokufuru. Wao wana yaqini kwamba wameumbwa ili kustarehe, wameumbwa ili na kwa hivyo akiona ile dunia hakuipata anajimalizia mbali, anajiua au anaua mwingine au anafanya chochote kile kwa ajili ya hii dunia ambayo yeye ameumbwa kwa ajili ya mipango au kwa jambo maalum.